Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya msingi Mwanhuzi wilayani Meatu mkoani Simiyu wanalazimika kusoma katika chumba kimoja cha darasa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa na uchakavu wa majengo. Nafika shule darasa la tano napokelewa na salamu za wanafunzi. Nashuhudia msongamano wa wanafunzi darasani wakati wa masomo, huku mwalimu mkuu Eva Vincent akieleza idadi ya wanafunzi wote. Kilio cha wanafunzi ni vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo.
Nimesimama hapa kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan aweze kutujengea madarasa.
Mama Samia tusaidie kutujengea madarasa ili tusibanane. Tunamwomba tusaidie kutujengea vyoo.
Mama Mheshimiwa Samia atujengee madarasa kwa sababu tunabanana hapa darasani.
Namuomba Mama Samia atujengee madarasa mengine.
Shule ya msingi Mwanhuzi ni shule ambayo ina jumla ya wanafunzi 1386 ambayo kwa kawaida sasa inakuwa darasa moja kunakuwa na wanafunzi kuanzia 100 hata 200. Uhitaji wa walimu 31, lakini kwa sasa ina walimu 25, ina upungufu wa walimu 5.
Sasa neema imeshuka shule ya msingi Mwanhuzi kupitia mradi wa BOOST, huku walimu na wazazi wakishukuru serikali.
Tunashukuru sana kwa kupata mradi huu wa BOOST wa kujenga shule mpya, kwa sababu itatupunguzia mzigo mkubwa ambao walimu wanachukua kwa ajili ya kufundisha watoto hawa.
Katika shule zangu mbili, mojawapo ina vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ofisi na matundu ya vyoo, lakini tuna ujenzi mpya wa shule vyumba vipatavyo 9 vikiwemo viwili vya mfano vya elimu ya awali. Takriban shilingi milioni 348 na laki tano zimefikishwa katika shule hii. Kwa kweli kwetu sisi ni faraja kubwa, kwa sababu tunaenda kuondoa ile changamoto ambayo ilikuwa inatukabili ya msongamano wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya mradi huu ambao umepunguza hali wazazi ukizingatia na hali ngumu, lakini umepunguza ile kero ya kuomba hela kwa wazazi ili waweze kuchangia ujenzi wa madarasa.
Tunapoenda kuanza ujenzi huu wa pili katika shule ya msingi Mwanhuzi B, tunahitaji tu kwamba Mungu ajitukuze, iwe ni shule yenye mfano, watu waone mfano wa majengo nadhifu yatakayojengwa katika eneo hili.
Kutoka wilayani Meatu mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki, PBTV.